Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi atafuatiwa na Mheshimiwa Josephat Kandege. Mheshimiwa Neema Mwandabila ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Nakwenda kuchangia bajeti ya Wizara ya Miundombinu ya mwaka 2022/2023. Naomba nianze na barabara ya Mtwara Pachani inayopita Luchili, Lusewa, Magazini na Rasi mpaka Tunduru yenye urefu wa kilomita 325. Ni barabara ya mkakati, kwa hiyo tunaomba. Nimeangalia kwenye listi ya barabara zile sijaona kama imetengewa pesa. Naomba sana itengewe pesa ili barabara hii iweze kujengwa na ni barabara ya kimkakati. Na siku zote nimekuwa nikisimama nikiitaja hii barabara. Mheshimiwa Mbarawa, sijui unaona kama sauti yangu ni nzuri sana, kwa hiyo naimba tu wimbo unakufurahisha, lakini huitengei pesa ili iweze kujengwa hii barabara kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, Makambako Songea, barabara yenye urefu wa kilomita 300 ambayo inahitaji ukarabati toka ilijengwa enzi ya mkoloni. Barabara hii inahitaji ukarabati, imeharibika sana. Tunaomba sana na tumekuwa tukisema sana, na hata leo nimetazama hapa Mheshimiwa Mbarawa hujaitengea pesa yote, lakini ujue kwamba ile barabara ndio utakayopita wewe kuja Songea kule, yale makorongo na wewe yanakuhusu. Kwa hiyo athari ambazo zitatokea hata kwa watu wengine zitakuhusu hata pia wewe. Naomba sana hii barabara itengewe pesa ili iweze kujengwa. Mheshimiwa Spika, leo nilikuwa na mambo matatu tu. Jambo la mwisho linahusu kivuko cha Mitomoni. Mheshimiwa Spika, kivuko hiki cha Mtomoni ni kivuko chenye changamoto kubwa sana. Naomba unisikilize kwa makini, lakini pia unisaidie Mheshimiwa Spika, pengine labda kwa sauti yako sisi tunaweza kupata pesa ya kujenga kivuko hicho cha Mitomoni ambacho kinaunganisha wilaya ya Songea vijijini na wilaya ya Nyasa, na kwamba ni kivuko ambacho kinaenda kuweka mkakati mzuri sana wa kiuchumi, lakini pia ni kivuko ambacho kinapita katika mto Ruvuma. Kivuko hiki kimesababisha wananchi wengi sana wamepoteza maisha, Mheshimiwa Spika. Wananchi wamepoteza maisha kwa sababu mto Ruvuma una mamba wengi sana, na kwamba wanatumia magome ya miti ili kuvuka, hakuna kivuko. Wakati fulani Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyasa na jimbo la Peramiho wamejitahidi sana kufuatilia, lakini na mimi nataka niseme kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Naibu Waziri Kasekenya, mwaka jana ambapo watu watano walipoteza maisha kwenye kile kivuko, nilimfuata na nikampa simu akaongea na wananchi ambao wamepoteza familia zao, lakini bado alivyozungumza nao bado hakuona uchungu wala hajaona huruma na wala hajatenga pesa kwa ajili ya kwenda kujenga kivuko hicho. Mheshimiwa Spika, nataka nikusomee watu ambao wamepoteza maisha kwenye kile kivuko. Inatia huzuni, inatia huruma Mheshimiwa Spika. Watu wale ni wananchi wa Tanzania, lakini tunapolalamika hapa inaonekana kama vile sijui ni ng'ombe tu au ni wadudu gani, kwa sababu hawa ni binadamu ambao wana haki ya kuishi, lakini tunalalamika kwamba kivuko pale hakitengenezwi na hakuna hatua zinazochukuliwa. Kivuko hata kama kingetengenezwa cha muda cha shilingi milioni 6 kingesaidia wananchi wale kuokoa maisha yao. Milioni 6, unataka kuniambia wizara hii haina milioni 6? Haina wizara hii milioni 6 ya kujenga kile kivuko? Nataka nikutajie Mheshimiwa Spika, uone kwanza nachangia huku natetemeka namna ambavyo wananchi wamepoteza maisha.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, nakutajia mwaka 2016 wananchi 9 walipoteza maisha kwenye kile kivuko.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, Mheshimiwa Stella Manyanya.
Asante Mheshimiwa Spika.
Dada, ungeniacha tu nitililike leo jamani.
Pamoja na jitihada ambazo zimeshafanyika za kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya kujenga daraja la kudumu katika mto huo Ruvuma, kwa kweli naungana na mdogo wangu kuomba sana angalau kipindi hicho tunachosubiri basi tupate hicho kivuko.
Mheshimiwa Manyanya, hiyo sio taarifa. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Naomba unilindie dakika zangu. Mheshimiwa Spika, 2016 watu 9 waliopoteza maisha. Zulfa Mtauchila, Awetu Mohamed, Fadhili Famisi, Rajabu Saidi, Bahati Mustafa, Hao walipoteza maisha mwaka 2016. Wizara inajua watu hao wamepoteza maisha, Mheshimiwa Spika. Mwaka 2017 Omari Bandawe alikuwa anavuka kwenye mtumbwi, anaendesha mtumbwi. Mtumbwi ule ulipinduliwa na mamba, akaitumbukia huko na hakuonekana mpaka kesho. 2017 hiyo hiyo wizara inajua Omari Chinguo naye alipoteza maisha. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021 mwezi wa 5 tukiwa kwenye bunge la bajeti, Mheshimiwa Waziri anajua watu 7 walipoteza maisha kwenye kivuko kile kile. Mheshimiwa Spika, mimi leo sipandi juu ya meza. Mimi leo sipandi juu ya meza, lakini nataka niseme hawa ni Watanzania, wana haki ya kuishi. Mheshimiwa Spika, niruhusu nipige magoti kuomba kivuko kile kikajengwe. Tafadhali sana naomba kivuko kile kikajengwe, kwa sababu wananchi hawa ni Watanzania na wana haki ya kuishi. Naomba leo nitaondoka na mshahara wa waziri, kama sitaurudisha na Mheshimiwa Spika siungi mkono hoja.
Haya, asante sana. Sasa Mheshimiwa Ngonyani, ulivyotoka tu hapo kwenye kiti chako.